Ye, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, hope mzima unaendelea vizuri. Of course leo ninapenda kukuelekeza tu kitu kidogo. Of course ni kitu kikubwa sana, lakini ni kitu ambacho kinachohusiana na mwendelezo wetu wa Cubase. So ninataka kukuelekeza ni namna gani unaweza kurekodi katika Cubase. Nimeelekeza setup, sasa unawezaje kurekodi vocals kupitia Cubase yako ulionayo kwenye kompyuta uliofanya installation. So of course tutorial iliyopita nilielekeza pia na kuweka beat na kuandaa tracks, lakini sikuelekeza namna ya kuandaa group tracks. So kama kawaida unaweka stereo track yako ambayo ni kwa ajili ya beat, utaileta beat yako hapa, lakini at the same time unatakiwa uandae hizi mono tracks ambazo ni kwa ajili ya kuingizia vocal. Why mono? Mono kwa sababu vocal zako utahitaji kuzipan kwenda kulia, kushoto. So stereo unaitengeneza mwenyewe, usubiri, usifikiri kwamba Cubase ikutengenezee stereo kwa haraka haraka, utashindwa kuwa na mandate ya kucontrol hizo audio tracks zako. So sasa hizi audio tracks zangu zinakuwa nyingi, lakini nahitaji niziweke kama kitu kimoja, kama tunavyotafsiri hii ni chorus, hii ni verse. Sasa nahitaji kuandaa group track ambayo litawakilisha labda chorus au verse au back vocals au bridge. So nafanyeje? Sasa tayari umekuta nishaandaa. Sasa ili uweze kuandaa unafanyeje sasa? Sasa ili kuweza kuandaa wakati tayari ushatengeneza track zako kama hizi, utakuja hapa, uta right click, utakuja moja kwa moja kwenye add group channel track. Okay, ambayo ni group kama mbili. Mimi napenda kuandaa hapa na click namba 2, lakini group zangu zinakuwa katika stereo kwa sababu nilioeleza. Utakuja okay. Kwa hiyo nitakuwa tayari nimeshaandaa group mbili. Sasa hizi groups zinahitaji ziende kwenye magroup husika, hizi tracks. So naacha track yangu ya beat, nakuja kwenye mono tracks ambazo na record vocals zangu, ninakuja kwenye E hapa, ninakuja kwenye no bars hapa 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 hapa, eneo hili nitapeleka kwenye group track number 1. Hii track hiyo nishamaliza. Nakuja tena kwenye track nyingine na click, napeleka kwenye group track number 1. Nakuja tena kwenye track nyingine tena hivyo hivyo, napeleka kwenye group ambayo nalotaka. So lazima number 1, hata number 2. Kwa mfano hii track ya mwisho nahitaji iwe let's say back vocal. Nita click, nitapeleka labda kwenye group number 2. So hivi ndivyo unaweza kutengeneza group zako. Kazi yake nafikiri nishakuelezea kwamba unahitaji kushusha sauti ya chorus tu au ya verse tu, utakuja hapa utashusha sauti. Unahitaji kuweka ku apply effect fulani iliyopo ili iwepo kwenye chorus peke yake, utaingiza kwenye hizi group linalohusika. Kwa hiyo inasaidia kwa style hiyo group track. So baada ya kuandaa group track, kwa unaweza ukarekodi, japo tutorial leo inahusiana na masuala ya kurekodi, kukuonyesha jinsi ya kurekodi. Of course nime extend ili kuweza kupata uelewa mkubwa zaidi. Sasa unapoigusa track yako kwa mara ya kwanza inakuwa na muonekano huu, lakini Cubase yangu ina detect. Ukigusa track yenyewe moja kwa moja inakuruhusu kwa kubonyeza hiyo batani ya kurekodi hapa, moja kwa moja pop, una rekodi. Utaona kialama chekundu hapa kwenye duara hili, lakini duara hili inakuwa empty kama hivi. Sasa ili uweze kurekodi lazima uklik duara hili, uje uklik hapa ili uweze kufanya kurekodi. Lakini pia Cubase imekupa option nyingine ya kialama cha speaker kwa ajili ya mtu wako akiwa anaimba kule kwenye booth, au unataka kumsikiliza kwanza kabla ya kuingiza vocals, unahitaji ukikiwasha hiki ili umsikilize. Kwa automatically utamsikia kwenye monitor speaker zako au headphones zako. Okay, lakini wakati una rekodi hiki make sure unazima, sababu kitamchanganya yeye anayejisikiliza na kurekodi at the same time. So una click record hiyo alama hii, afu unakuja kurekodi. Nina verse yangu hapa, nahitaji ni rekodi, nahitaji ni rekodi, ni rekodi, ni rekodi, ni rekodi. So kwa sababu mimi sio mwimbaji mzuri, naomba unipe muda kidogo ili niweze kujirekodi, nitarudi tena. Naomba nijirekodi, nitarudi tena. So nimesha rekodi hapa. Of course ni kazi rahisi tu, unaweza ukajiuliza kwa nini sijaonyesha namna ya kurekodi. Of course nimeonyesha, una click hapa, unakuja na record. Lengo lilofanya ni niende pembeni kidogo ili niweze kujirekodi kupata track kimtindo fulani nzuri. Of course mimi sio mwimbaji mzuri. So kama unavyoona track zangu nimezirekodi hizi hapa, tuzisikie. Tuzisikie, tuzisikie, tuzisikie ili uweze kuona nini kinafuata baada ya kurekodi. Baada ya kurekodi nimetumia mic yangu hii nayotumia kuongelea hapa kwa sababu ya tutorials. So don't judge my vocals. Kimsingi uelewe tu nini kinachozungumziwa tunaposema kurecord vocals. So hii hapa. Of course hakuna kitu chochote nilichokiweka, no mixing hapa.
Si labda nachanganyikiwa, mzigo wa mapenzi umenizidia, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Of course umesikia hii ndio track yangu ambayo nimeitengeneza. Sasa nahitaji kufanya kitu hapa kwenye hizi tracks zangu. Kwanza nitakuelekeza basics kabla sija move on kwenda kwenye matumizi ya plugins mbalimbali kama za Waves plugin, FabFilters. Of course kuna plugins nyingi sana, lakini lazima uelewe kwanza basics za Cubase, plugins zilizomo ndani ya Cubase yenyewe kwanza husika. Kwa kitu cha kwanza ambacho unahitaji kukifanya kwenye vocals zako, ikumbukwe nimeshazipeleka tayari kwenye groups. Sasa kwa sababu nishazipeleka kwenye groups, nitakuja kudili na group langu mimi ili niweze kufanya faster. Japo watu wanashauri nitakiwa mix track moja baada ya nyingine. So mimi ngoja nije kwenye group tu hapa. Sasa nini cha kufanya? Cha kwanza, kama unavyojua kwa experience yangu nimetumia mic ya kawaida sana. Na hata kama unatumia mic kubwa, kuna uwezekano mkubwa wa sauti zako hizo za kompyuta zinavolia au background noises lazima zitakuwepo katika extent fulani. Sasa tunahitaji uziremove. Kwa kitu cha kwanza kabla ya kufanya kitu kingine chochote, cha kwanza lazima uremove hizi background noises katika track yako ili uweze kuendelea na mixing. Sorry. So ili uweze kuremove unafanyaje? Kwa kutumia basics zenyewe tu za Cubase. Kama huna plugins nyingine, uta double click. Ukisha double click kama hivi, utaiona track yako kama hii hapa. Kwa kitu cha kwanza unaweza ukaja katikati hapa ukaklik tu hii mouse yako kasa, kama unavyoona inakuwa kama unataka kuandika kitu fulani hivi kama ya text, kwa una click, kisha click itakuja mstari kama huu. Utabonyeza control, utabonyeza A, utakuwa ume highlight wave yako yote. Sasa unafanyaje sasa? Kitu gani kinaendelea hapa? Baada ya kufanya kitu kama hicho, utakuja kwenye process hapa. Katika process unakuja select process hapa. Ukifungua select process unakuja kwenye kitu kinachoitwa noise gate. Japo kuna program zipo, kuna plug zipo kwa ajili ya kuondoa noise. So tutumie basics kwanza za Cubase. Kwa unafungua hii noise gate, una preview, unaisikiliza kwanza. Kwa hiyo kwa sababu sisikii mifoko yoyote nitaiprocess. Lakini sometimes mwingine anaweza akahitaji kufix hii kitu inaitwa threshold kulingana na vocal yake inavyo sound. Sometimes hii negative 20 haifit kwenye vocal fulani, inakata kata baadhi ya vipande. Kwa hiyo unaweza ukaseti labda kiasi unachokitaka cha threshold. Kwa hiyo kuseti unaweza ukaipeleka mbele ukairudisha nyuma. Unajaribu kuexamine, usibonyeze process kwanza kabla ya kupreview. Unabonyeza una preview. Kwa mfano mimi nikiweka threshold kubwa, let's say tuweke hii hapa 30 tu preview usikie. Unaona, unaisikia na mifoko. Lakini nikiweka threshold ya negative 20 mifoko huisikii. Kwa hiyo hivi ndio namna ya ku examine. Hope huisikii mifoko. Kwa hiyo una process tu hapo. Kwa tayari vocal yako umesha i-process kama unavyoiona before. Unaona hii kitu cheusi hapa, huo mstari mweusi umekuwa, angalia hapa kuna mstari mweupe mkubwa sana, lakini ukiridu noise gate unaona kabisa kuna black, alama nyeusi kabisa ambayo mstari wake ni mwembamba umenyoka, it means na kuonyesha kwamba hakuna noise katika track yako au umezipunguza hizo noises. Tukija kwenye track nyingine hii hapa, na right click, control A, alafu unakuja hapa kwenye process, then unakuja kwenye noise gate, unai preview kwanza. Kwa unaweza uka process tu kutokana na nature ya mic yangu nilotumia sio nzuri sana, so Usitoe sana noise kiasi kwamba mpaka vocals zenyewe zinaweza zikaharibika quality yake. Nyingine tena moja moja, yani hii na hii nilirekodi katika wakati tofauti. So ingekuwa hii nimerekodi na hii yote sawa, it means inge apply kote. Kwa zile zote ulizorekodi katika wakati tofauti tofauti, it means unabidi use process. Utazi double click, uta control A, utakuja hapa kwenye process, then unakuja kwenye noise gate, una preview kwanza, make sure to preview.
Mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mzigo wa mapenzi umenizidia.
Unazisikia zinakata, zinakata kwa sababu nimeweka threshold ambayo haiendani na zile vocals. So inabidi upunguze kile kiwango cha threshold, uweke zaidi, let's say 25 to examine. Tuone itaendelea kukata, una preview tena.
Mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mzigo wa mapenzi umenizidia, wangu na ufosi nipende mwingine, ila
Ukishusha zaidi inakata, unisikie? Kwa unahitaji uwe juu zaidi ya
acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Labda mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mzigo wa mapenzi umenizidia, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Labda mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mzigo wa mapenzi umenizidia, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na
Na process tu kutokana na nature ya mic niliyoitumia. Okay? Ukiona mifuko kuna baadhi inazidi na kuwa mingi, tumia ile mbinu ya kukata. Unakata, unapunguza. Lakini nimekuonyesha ni process ya kwanza kabisa ni kuondoa uchafu, kuzirekebisha kwanza vocal zako kabla hujafanya chochote. Unarekebisha kwanza uchafu, unatoa.
Afanani na wewe.
Kwa unatoa uchafu kama hivi. Sasa tumekwisha kumaliza kutoa uchafu. Kitu kingine unaweza ukaendelea tu kuendelea kutoa uchafu hapa. Unahakikisha kwanza kuzoom, unabonyeza H, tumia H na G shortcut yake, ukitumia na zoom, ambayo shortcut yake nyingine ipo huku. Okay, hapa slider hii hapa. Kwa hiyo unaweza kutumia H na G kwa haraka haraka. H na zoom, kama hivi. Zoom kabisa. Zoom in hapa. Kwa hiyo unazijaribu kuzitoa mifoko yako, zile gaps ambazo zinakuletea shida. Sikiliza. Kama hii unaitoa hii noise, uchafu unatoa hizi. Okay. Lakini unapotoa vocal uchafu, lakini kidogo lazima uweke fade hizi. Una fade kidogo. Unakuja hapa kwenye hivi alama vya pembe tatu vya blue vinakusaidia kufade ili kusiwe na kelele tap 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 ta ta zile. Sometimes zinaboa, zinaharibu ubora wa vocal zako. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivi, utaendelea kufanya hivi mpaka unahakikisha vocal zako zimetulia, zimetulia, zimetulia ipasavyo. Vocal ulizorekodi umeridhika nazo. Okay. Kama hivi. Okay. Baada ya hapo kuna mwingine anahitaji kufanya pitch correction. Baada ya zoezi hili la kuondoa uchafu, mwingine anahitaji kufanya pitch correction kuhakikisha vocal imekaa katika key yake husika. Lakini kwa leo sitolizungumzia hili zoezi.
Nitalizungumzia later on. Mwingine anaweza akafanya mixing yake akamaliza, akaweka plug zake, akacompress, baadaye ndo anakuja kufanya akacorrect vocal zake zisimame katika key inayohusika. Utasikia mwimbaji mwingine anaimba anapotea kwenye key kidogo. So zoezi ulilofanya ni kuondoa uchafu, then unakuja kwenye pitch correction. So mimi nitaruka moja kwa moja kuja kwenye kuanza sasa mixing. Sasa unafanyaje? Mimi nitakuja kwenye group langu hili, kisha kuja kwenye group, ukilifungua unakuja sasa, zoezi la pili ni ku equalize, kutumia equalizer. Unatumiaje equalizer? Equalizer ina kazi gani? Kama mfuatiliaji mzuri wa tutorial zangu za FL Studio umekuwa ukiona jinsi ninavyotumia equalizer. Equalizer zote zinafanana, zina parameters zile zile. Cha msingi chukua equalizer yenye parameters nyingi ambazo unaweza kumanage vocal zako, kuzimix vizuri. So mwingine anaweza kutumia equalizer hii yenye interface hapa, mwingine anaweza kutumia equalizer nyingine akaingiza hapa. So kwa mfano anatumia plugs, huwa anatumia equalizer anaingiza hapa. Lakini pia unaweza ukaja hapa kwenye presets, ukaja kwenye preset moja inaitwa lead vox male, labda mimi ni mwanaume naweka lead vox male hii hapa, automatically tayari isha equalize vocal yangu kama hivi. Ninachohitaji kufanya mimi ni kuendelea kuangalia frequency gani mimi nahitaji kukata vocal zangu. Hii ni preset. Kwa hiyo unasikiza sauti yako ndio uweze kuandaa ku equalize vizuri. Sasa equalizer hii iko complicated kidogo, lakini sio complicated sana, kwa sababu kama mnavyojua katika equalizer kuna upande wa high, of course ni high pass filter ambao ni low cut, kuna upande wa mid na kuna upande huu wa low pass filter ambao ni high cut. Of course ukienda chini manake unakata mawimbi ya chini, ukienda juu manake unapandisha frequency mawimbi, ukisogeza kulia na kushoto manake unahama frequency. Kwa mfano mimi ili niweze kupandisha mawimbi, kuboost mawimbi, nitatumia hii alama ya hapa za juu hizi kuboostisha hayo mawimbi yangu, kuyapandisha mawimbi yangu kama unavyosikia kwenye vocal.
Mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mzigo wa mapenzi umenizidia.
Kwa hiyo kama hivyo, ukitaka kuhama frequency kama hivyo, ya chini yake inafuata. Kwa hiyo unahamisha frequency kama hivyo. Unaona namba moja, changalia namba moja hiyo inavyo move, inahama frequency, inaenda frequency za juu, inarudi kwenye frequency za chini. Okay, kama hivi. Sorry.
Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine,
Kwa hiyo nitahitaji nichague kipande ambacho nakitumia mara kwa mara hapa ku EQ hapa.
mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
Nabonyeza hii alama ili kuweza kuloop iendelee kuimba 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 mpaka nitakapokuwa nimeridhika. Okay? IQ.
mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
Kwa unahakikisha unatoa base base yote,
mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
ila hakikisha usipoteze uhalisia wa mtu. Kwa mfano nikileta mpaka hapa uhalisia wangu unapotea.
mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
Kwa hiyo kitu kama hicho.
mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
So umesha EQ. Kwa hiyo unaangalia mapungufu ya sehemu gani na mapungufu ili kuweza kurekebisha mapungufu ya equalizer yako ulio equalize. Kwa hiyo unasikiliza sana vocal zako, kwa hiyo unaweza ukaziboost hizi ukazipunguza, lakini sehemu hii hii imeboostiwa kama hivyo unavyoona, na sehemu hii pia imeboostiwa kama unavyoona. Kwa hiyo ukitaka kuboost zaidi unaweza ukaboost hapa, bonyeza na hii unaweza ukaboost zaidi. Kwa hiyo unasikiza vocals.
mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, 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 Mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
Umeona eh? Ukishusha vocal inaharibika ubora.
mpaka
Kwa ukipandisha kidogo kiboost, kwa hiyo unaangalia kuna sehemu zile za kupandisha frequency na kuna sehemu za kushusha frequency. I mean kuboost gain na kushusha.
nahisi
Hii ni gain.
labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
Okay?
mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
Sasa let's say hii tuipandishe hivyo, tutafute sehemu ambako kuna mapungufu. Huwa napenda kuangalia sehemu ambako zina mapungufu ya vocals kwa kuchezesha hizi frequency zangu. Sasa kama unavyoona hii curve yangu imetanuka sana. Nahitaji niibane au niitanue. Kwa hiyo hii sehemu ya chini ni kwa ajili ya kubana na kutanua shelf. Umeona eh? Ukishusha unabana, unatanua. Kwa hiyo mimi nitaibana kidogo, alafu nita boost zaidi, nitaitembeza kote ili kuweza kujua wapi kuna mapungufu katika vocal zangu.
mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda
Umeona hapa pabovu hapo. Kwa hiyo naacha hapo hapo, nashusha frequency zangu. Let's say hapa.
nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
Kwa hiyo ukiridhika na vocal zako umemaliza. Hapo hii ndio namna ya kuEQ kwa kutumia equalizer ya hapa hapa kwenye Cubase. Wala hakuna makosa yoyote. Kwa hiyo EQ nyingine ambayo unaweza uka equalize hapa faster faster, unakuja hapa sehemu hii ya kuingizia hizi nini kwenye insert ya kuingizia effect zako, kifungua unakuja kwenye EQ, unachagua hapa. Mimi kwa sababu na maplug mengi mengi hapa, nakuja kwenye EQ10 tu ya kawaida ya hawa Cubase. Kwa hiyo nitashusha tu hizi.
mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
Kwa hiyo umeona hapa vile vile mpangilio curve yangu iko vile vile kama vile mwanzo. Hii ni equalizer rahisi, nimekata huku chini, nimeboost huku juu. Kwa hiyo
mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
kwa mimi sipendi kuitumia hii, of course nitaitoa. Kwa hiyo umeona hatua inayofuata ni ku equalize vocal zangu kama unavyoona hivi.
mpaka nahisi labda
Pia unapo equalize hakikisha una equalize kwa kutumia kwa pamoja na beat yako ili kuona vocals zinakaa vipi kwenye beat yako. Sikiliza.
nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa.
Okay, of course umeona jinsi nilivyofanya. Hatua nyingine inayofuata ni baada ya kufanya equalization unatakiwa compress vocal zako. Kama unavyojua katika muziki kuna sehemu inasikika chini, kuna sehemu inasikika juu zaidi. So ili kuweza kucontrol hizo dynamics juu na chini kama nilivyoeleza katika tutorial zilizopita za FL Studio, unahitaji kutumia hizi. Unakuja kwenye dynamics hapa, unachagua hii compressor. Nimesema natumia basics kwanza za Cubase, mtaelewa baadaye plugs nikianza kuzitumia. Kwa hiyo nafanyaje ili niweze kucompress vocal yangu? Hapa kuna zile presets zipo. Kwa hiyo unaweza kutumia presets zilizokuwepo au unaweza kutumia wewe mwenyewe ukatengeneza preset zako kwa ajili ya ku compress vocal zako. Madhara ya preset nishai kusema, hizi preset zimetengenezwa kwa kutumia vocal za mtu fulani, alirekodi sehemu hiyo kwa mic fulani. So unapoitumia hakikisha pia iendane na vocal zako. Kwa hiyo inaweza ikaharibu kabisa vocal zako. So ni vizuri zaidi kuanza upya. Sawa? Kwa let's say tuchague labda preset hii. Kuna preset hapa, ukifungua hapa katika compressor yako, ukifungua preset, kuna preset zinaitwa lead vocals in your face. Kwa ukiklik hapo, kwa wale ambao wameanza production zamani sana ya mambo, Ndio walikuwa wanafundishwa kipindi hicho kwa kutumia hii compressor. Watu wanakalili sana hii preset. So kama unavyoona, unaisikiliza, unapunguza kwenye mapungufu, unarekebisha kwenye mapungufu. Sikiliza.
Mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
Nitazima ili nisikie kwenye dynamics.
Mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa.
Nitaseti threshold, ndio kitu cha kwanza kucheza nacho, sababu chenyewe kina seti amount ya sauti ambayo sauti ya juu ndio itakayozidi hapa kiwango hiki ndio itakayokuwa compressed. Kwa hiyo mimi nikisikiliza vocal yangu kuna sehemu ziko chini, kuna sehemu ziko juu zaidi. Kwa hiyo na set kiwango fulani ambacho kitatengeneza kama average.
Mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, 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 mpaka nahisi labda nachanganyikiwa.
Kwa hiyo nimeset ratio, nimeset na threshold. Nahitaji kuseti attack, release na gain yangu. So katika attack hapa mimi naona kiwango sawa, i attack fast lakini ichelewe ku release. Lakini hapa imewekwa auto release. Kwa hiyo unaweza kufungua ili kuondoa hiyo auto hiyo.
Mpaka nahisi labda nachanganyikiwa,
Kwa hiyo ichelewe ku release, of course kiwango hiki sio mbaya, kizuri, 3,000, 300, mia ngapi, ichelewe ku release, tumia dakika nyingi ku release. Lakini pia i attack faster.
Mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, mpaka nahisi labda nachanganyikiwa.
Okay? Kwa hiyo kuna uta notice kitu, kuna sauti baadhi imepotea, kiwango cha sauti, uwezo wa sauti umepotea. Sasa ili kuweza kurudisha, unakuja hapa kwenye kitu kilichoandikwa markup. Kama iko kwenye auto, bonyeza ili uweze kuongeza markup yako. Markup ndio gain katika compressors zingine pia. Kwa hiyo utapandisha kulingana na kiwango unachokitaka wewe.
Mpaka nahisi labda nachanganyikiwa, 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 mpaka nahisi labda nachanganyikiwa.
Kwa hivi ndivyo umeweza kucompress vocal yako. Hii ni hatua baada ya EQ, unakuwa umeweza kucompress vocal yako. Hatua nyingine inayofuata ni de-essing, kuondoa hizo SS hizo. Nachanganyikiwa nini nini nini. Kwa katika vocal lazima utasikia hizo kitu hizo makitu kitu hizo.
Mapenzi umenizidia, nimpende mwingine ila afanani na wewe, afanani na wewe, na kama yamekwisha, afanani na wewe, na kama yamekwisha, afanani
Kwa maana afanani, hapa kuisha afanani. Kwa hiyo unakuja hapa unafungua kitu kimoja kinaitwa de-esser katika dynamics here kuna kitu kinaitwa de-esser hiki hapa. Kwa kwenye de-esser hapa kuna preset zipo pia. Ukifungua kuna female heavy, male light na male heavy. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa kwenye male light kufungua
na wewe, na kama yamekwisha,
Kwa una control hiyo kwisha, unapandisha hapa sauti kwenye reduction.
Afanani na wewe, na kama yamekwisha, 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 afanani na wewe, na kama yamekwisha,
Observe hapa, observe hapa utaona
afanani na wewe, na kama yamekwisha, afanani.
Kwa hiyo hakikisha usiondoe sana hizo S kupita kiasi, kwa sababu nazo ni sehemu ya muziki, ni high frequencies. So make sure unaondoa vizuri hizo S. Kwa hiyo baada ya kufanya vitu vinne, kuondoa noise, kuja kwenye EQ, compress, kuna DS. Hatua nyingine inayofuata unaweza ka EQ tena kwa mara nyingine kama unapenda, kwa ajili ya kuzirekebisha mapungufu, lakini mimi mapungufu yangu nimesharekebisha kwenye EQ ile ile ya kwanza. So mwingine anaweza kaishia hapa hapa tu kwa sababu kashafanya mambo ya msingi yote kwenye vocal yake. Vocal zangu nazisikia zina nguvu sababu ya nature plug naitumia, pia mic niliyoitumia inafanya vocal zangu zisiwe na nguvu, ziwe za kawaida sana sana sana. Mwingine anaweza kahitaji aweke auto tune maybe.
Fanani na wewe, na kama
Auto tune unaweza kuweka katika every single track, katika track yako moja moja. Kwa mfano let's say niweke the T-Pain effect. Let's say auto tune nzuri nayo kuitumia.
Yamekwisha ba afanani na wewe, na kama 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 yamekwisha basi mapenzi acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama
Kwa auto tune unatakiwa ushushe kidogo, usiweke nyingi sana, inaharibu ubora wa muziki pia. So hii auto tune unatumia ni T-Pain effect, na auto tune nyingine hapa ipo, ziko nyingi auto tune jamani. So unaweza kaja kwenye auto tune, auto tune, auto tune, where is my auto tune? Tafuta auto tune hapa, kutoteteki pitch. Unakuja hapa auto tune ipo hapa, watu wengi wanaitumiaga hii hapa, nayo nzuri tu. Kwa auto tune yangu mimi nita set key yangu hapa, minor key E, nitakuja kwenye minor, nitacheza nayo.
Yamekwisha basi mapenzi acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende.
Kwa ziko nyingi auto tune jamani. Kwa hiyo mimi nimependa tu kutumia hiyo kama unavyoisikia. Okay, sorry. Sorry, sorry, sorry. Kwa hiyo baada ya hili mwingine anataka sasa kuweka zile effects zako. Sasa kuna namna mbili za kuweka effects nyingine, mfano reverb na delay. Sasa aina ya kwanza ni kutengeneza FX channel, na ya pili ni kuweka group, ni kuweka zile hiyo delay na reverb yako ndani ya groups zako. Mfano mwingine anaweza kusema anaweka hivi. Baada ya kuweka hivi, anakuja tu moja kwa moja hapa, let's say anaweka hizo reverb. Kwanza ataanza na reverb, ataweka reverb A, let's say, isikilize.
Acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine,
Kwanza kaja akapunguza reverb hapa,
ila na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha
anapunguza room size, upana wa reverb kuenea hiyo reverb yako mwangu huo.
niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine,
Kujua kama ipo au haipo, una bypass
ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi
kwa kuwa makini unapowasha na kuzima.
acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe.
Okay, nice reverb kimtindo fulani nimeweka, lakini tunaendelea zaidi kuisikiliza kadri unavyozidi kufanya kazi yako. Reverb kuitoa, kuiweka, kwa hiyo wakati mwingine anaamua kuweka delay hapa, anachukua let's say delay hii hapa.
Kama yamekwisha
Anawasha hivi vidude vya hapa, anasikiliza, amequantize tu hapa.
basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila
Una control hii feedback. Feedback. Umeona nime control feedback, nimecheza na mix, nimewasha hizi delay time hapa.
afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie.
Of course umeisikia nimeiset reverb yangu. Hapo mwingine kashamaliza anautoa mziki, mziki unatembea huo. Kwa hiyo mwingine anaweza aka mix kupitia hivi. Lakini mwingine pia anaweza akamix kwa kutumia FX channels. Sasa ni katika tutorial zinazofuata nitaelekeza namna gani unaweza kumix kwa kutumia FX channel, kwa kuandaa channel husika pekee ya FX, na utajua advantage zake, faida yake kubwa ni nini kuliko kuja moja kwa moja kuweka hizi effects zako huku kwenye hizi tracks zako, time consuming. Kwa hiyo nikifungulia mziki wangu nitausikia kama hivi.
Na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie. Akanahisi labda nachanganyikiwa, mzigo wa mapenzi umenizidia, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe na
Okay? Kwa hiyo vitu vinavyofuata hapa ni kurekebisha tu, kurekebisha rekebisha.
vocals zako, especially kwenye mambo ya panning na nini na kadhalika. Sasa kuna mix nyingine mtu anaamua kuifanya kama hii hapa. Of course nitakuwa nikirudia sana nitakapozidi kutoa tutorial zangu. Mwingine anaamua kuidouble hii track, kuduplicate. Anachagua hii track yake kama ilivyo hapa, ana right click, anakuja duplicate, anakuja tena ana duplicate. Baada ya kuduplicate zinakuwa nyingi kama hivi unavyoziona. Lakini katika track moja anaichukua hii, anaichagua hii track moja hapo, anaweka kasa yake, anaburuza kwenye ile track moja hapo mpaka mwisho kama hivi. Alafu anachokifanya yeye ana zoom, sawa eh? Kisha zoom hii, akisha zoom hii anaipeleka kulia kidogo. Takwambia kwa nini nafanya hivi. Sawa eh? Hii akishaipeleka kulia anasikiliza. Alafu akishamaliza anachukua tena nyingine ya chini yake kidogo, tusipeleke kulia sana, yani kidogo tuipishane hizi grids chache sana. Alafu ana zoom tena, sawa. Alafu anapeleka kushoto kidogo.
Moyo wangu na ufosi nipende mwingine, ila afanani na wewe.
Sasa baada ya kumaliza anasema sasa hii anaipeleka kulia full right au asilimia kadhaa tu. Let's say tufanye asilimia 80, hii nayo anaipeleka kushoto asilimia 80. No principle in this. Asilimia 80 takwambia tu. Endelea kufuatilia vizuri tu kwa umakini kazi yake nini, utaelewa. Baada ya kumaliza na hii, tu save kidogo. Anakuja na track hii tena, ana right click, alafu ana duplicate tena. Moja, fanye mbili tu zinatosha. Kisha duplicate hii vile vile. Now let's say duplicate tena na duplicate tena nyingine, zinakuwa tatu. La, make sure ukiduplicate sana track zikiwa nyingi kunakuwa na makelele mengi kwenye muziki wako. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe sikio lako nini unachokisikia. Nini unachokisikia. Atachukua hii tena, mchezo ni ule ule, anasogeza kulia kidogo, alafu na zoom out kwa kubonyeza G hiyo, nabonyeza, natumia G ku zoom out faster faster, natumia H ku zoom in, nasogeza tena kushoto kidogo. Okay, baada ya hivyo huyu naye unampeleka kulia full labda 100, huyu unampeleka kushoto full 100. Au let's say tusiseme 100, tuseme 86 labda au 85, na huyu naye tuseme 86 au 85 pia. Kinachofuata wewe ni kuzipunguza sauti hizi, sauti zako zisiwe kubwa sana kiasi kwamba zika distort hadi project yako hiyo. Kwa hiyo mimi hizi sauti nilizozipani kulia na kushoto nitazishusha kwenda kwenye kiwango fulani. Nitapunguza kwanza ili nizisikie, nita mute hiyo track yangu nizisikie tu zenyewe kama hivi.
Unapunguza kiasi kwamba mtu hawezi kunotice kwa haraka haraka kama kuna sauti hizi kubwa huwezi pan kwenda kulia na kushoto. Kitu kinachofuata kingine, unahakikisha pia sauti hizi pia unazishusha. Hope unasikia mix yako ilivyokuwa beautiful. Of course kilichokifanya hapa mimi ni kutengeneza stereo, ni kufanya stereo separation. At the same time ni ukizisikia vocal zangu zinakuwa nyingi, zina ujazo, zimebebana vizuri, zinasikika vizuri. Hebu zisikie. Nice.
Akanahisi labda nachanganyikiwa. Akanahisi labda nachanganyikiwa.
Kwa hiyo umeona ni namna gani nilivyoweza.
Akanahisi labda nachanganyikiwa. Akanahisi labda nachanganyikiwa. Akanahisi labda nachanganyikiwa. Labda nachanganyikiwa. Labda nachanganyikiwa. Akanahisi labda nachanganyikiwa. Labda nachanganyikiwa. Labda nachanganyikiwa. Kanahisi labda nachanganyikiwa. Labda nachanganyikiwa. Labda nachanganyikiwa.
Kwa make sure sauti zako hizi nyingine za kushoto na kulia at least zinasikika kidogo, sio sana mpaka inakuwa makelele na distort mix yako. Nimekuonyesha kitu kikubwa sana, usikichukulie poa, ni kitu kikubwa sana. Ukijaribu, ukitry it by your own katika monitor speaker zako nzuri, kwa maplug yako utakayotumia, lakini kitu ni kitu kikubwa sana. So make sure you do this. Of course muziki wangu una clip kwa sababu sijaweka limiter yoyote, at the same time sijazuia vocal zangu zisikike katika volume fulani, let's say -9 is better than. Kwa hiyo unaweza ukatumia compressor yoyote ambayo ina in na out, compressor yoyote yenye in.
Moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yame.
Kitu kingine, kumbuka kushusha sauti ya mix zako kwa sababu ya kutengeneza headroom katika kufanya mastering mbele ya safari. Ndio maana tunashusha sauti zangu ili zisikike kawaida, ili ninapoenda kufanya mastering basi kuna headroom, kuna chumba na kiacha kwa ajili ya kitu nitakachokiongeza, kuboost na kadhalika.
Akanahisi labda nachanganyikiwa. Akanahisi labda nachanganyikiwa. Mzigo wa mapenzi umenizidia, moyo wangu na ufosi nimpende mwingine, ila afanani na wewe, na kama yamekwisha basi mapenzi acha niumie.
Nice. Okay. Endelea kufuatilia tutorial zangu za YouTube, especially Cubase, FL Studio na nyingine nyingi zitakazokuja, okay? Cha msingi ni kuelewa, ndio maana leo nimeanza na basics plugins kabisa ambazo ukizielewa tutakwenda kujifunza Waves plugins, FabFilters, yani Oxford sio nini nini huko, ni maplagi mengi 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 tutakayojifunza, lakini msingi wake mkubwa ni hizi basics ambazo nilizokuwa nimekuelekeza hapa. Of course umeona mpangilio wa vocals nilivyoweka, nilivyozitengeneza, zimekuwa wide, zimepanuka, zinasikika vizuri kwa kutumia mic yangu hii ya kawaida sana, lakini mtu ukimpa final anaweza kusema da, umerekodi wapi wewe? Okay, sijisifii, lakini lengo kubwa ni kukuelekeza. Nikukumbushe, kama huja subscribe, subscribe. Kama wewe ni mfuatiliaji, endelea kufuatilia tutorial zangu, utaelewa vizuri sana. Nimekula muda wako mwingi, lakini tutorial hii ni ya faida sana kwako. Okay, endelea kufuatilia. Nakushukuru sana. Asante, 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 asante.